Ilikuwa ni wiki iliyopita, kuna binti yangu ambaye nimekaa naye kwa kipindi kirefu, ni mtoto wa dada yangu. Yule binti alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Baadaye walipoona hali yake sio nzuri, wakasema aende kwa mama yake mdogo, kwa sababu mama yake mdogo ameokoka, nafikiri hizi nguvu za giza hazitamfuatilia tena. Nilikaa naye toka mwaka 2015, nikaachana naye mwaka 2023. Lakini juzi baada ya kwenda kwenye msiba, ile hali ikamrudia. Ilipomrudia, maana ilikuwa wanasema ilimpata ghafla, ilikuwa ni saa 3 alipolala, walipomwamsha hakuamka. Wakimpeleka huku anaenda, wakimpeleka huku anaenda. Kwa wakaona huyu mtu hayupo hapa. Wakaniamsha saa 8 za usiku, nikaenda kumfanyia maombi akaamka. Lakini baada ya hapo baba yake mzazi, mimi muda huo msibani, sasa msiba umeisha, najiandaa kurudi. Baba yake mzazi akamtafuta mganga, akasema nina binti yangu anaanguka anguka sana. Akamwambia naomba uniangalizie kwenye hivyo vifaa vyako inakuwaje. Alipomwangalizia akasema huyu binti akija kuanguka kwa mara nyingine kuna mambo mawili, afe au akipata mchubuko, sijui akipata mchubuko sijui atakuwaje. Kwa kuna mambo mawili, akipata mchubuko atakuwa mlemavu kabisa, yani atakuwa kama zezeta. Basi sasa utafute mbuzi mweupe na kuku wa kike, sijui kuku wa kike, sijui tetea. Akamwambia sawa. Akamwambia naomba umwalakishe aje haraka sana, ila ukisubiri aanguke tena hutakuwa naye huyo binti. Yule binti yangu akaja akaniambia, akasema mama mdogo, mimi baba amesema hivi na hivi. Nikasema wewe ukienda kwa mganga kwanza upone, unakufa mazima. Akasema sasa nifanyaje? Nikasema sasa hiyo ni juu yako. Wewe umekaa na mimi miaka mingapi, ulishawahi kuanguka? Akasema hapana. Nikamwambia wewe si binti unajitambua mtu mzima wewe. Mtafute Yesu. Yesu yule aliyokuwa anakutetea ulipokuwa unakaa na mimi, ndo huyo huyo yupo hadi leo. Nikamwambia mimi naondoka, naenda Dar es Salaam, kwa mimi nakuacha. Akasema sawa, mimi nikaondoka. Nilipoondoka sasa wakapanga kwamba kesho inatakiwa apelekwe. Sasa yule binti akajiongeza akasema mama mdogo, mimi nataka nikimbie, nataka kuja huko, sitaki kwenda kwa mganga. Nikasema basi njoo. Lakini wakati anajiandaa, baba yake alipata taarifa, akamwambia unapoenda huko hutapona. Hutapona kwa sababu mganga amesema hutapona. Yule binti akaja. Amekuja kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nafikiri ya nne, Ijumaa nne hii ya juzi. Mimi nikawa nafuatilia fuatilia uhamisho wa wanangu, nikaja hapa Kigogo, nikamleta mtoto. Nimemwacha nyumbani akawa yuko vizuri. Nimekuja hapo wakasema mtandao unasumbua, kwa subiri mpaka saa 10. Nikasubiri mpaka hiyo saa 10, nikaenda wakakamilisha, nikaondoka. Nimefika nyumbani kama saa 1. Nimefika nyumbani nimewakuta wanaangalia movie vizuri, tukawa tunaangalia movie tunacheka. Baadaye akasema mama mdogo, ila mimi nasikia tumbo linauma. Nikamwambia pumzika. Akasema mbona tumbo linaniuma sana? Nikabidi nichukue eneo la udaktari ambalo halinihusu. Nikaenda nikachukua vidonge fulani hivi. Kuna Diclopa ambayo ni Vivian. Alafu kuna dawa nyingine hivi nilipewa ya maumivu, na mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nikampa viwili. Kumbe vyenyewe na vyenyewe hakumeza. Sasa mimi nikamwacha, nikasema ngoja niende dukani mara moja. Nikaenda dukani, kurudi nikamkuta katapika, anasema nimetapika mara 3. Niambia dakika hizi mbili unatapika mara 3, kwani unajisikiaje? Anasema tumbo linaniuma sana. Sasa nikasema basi ngoja nichemshe chai nikupe. Kuangalia maji hamna. Nikasema ngoja nikachote maji. Natoka nje nikachota maji, kurudi nikakutana naye sasa nje anapandisha ngazi na magoti.
Ina maana kaenda kutapika tena, sasa nguvu hapo zimemuishia. Amepandisha ndani na magoti mpaka kafika ndani. Akaenda pale akajitupa. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia mama mdogo, kwa heri. Hapo akakata kauli. Sasa nilipomwangalia nikasema, mbona kama hivi vita vimekuwa vigumu? Nikimwangalia kwa hali ya kawaida kama nimechoka, povu limeanza kutoka mdomoni. Sasa nikajiuliza, ina maana kuna kitu kala au hili povu linatoka kwa sababu gani? Sasa nikataka nimnyanyue nimpeleke sebuleni. Nikitaka kumnyanyua hivi, yani miguu na kichwa vinakutana pamoja, yani vile viungo havina kazi tena. Sasa nikasema hapa huyu mtu yupo kweli huyu? Nikasema Mungu nisaidie. Nikampigia mama simu. Nikamwambia mama, kuna hichi na hichi kimetokea. Anasema unavyomwangalia unamwonaje? Nikamwambia ni povu tu linatoka mdomoni, lakini nikitaka kumnyanyua hana connection, mwili hauna connection, maana nikimnyanyua anajirundika pamoja. Akasema sasa hapo unafanyaje? Nikamwambia sina cha kufanya. Akasema muombe Mungu. Nikiangalia nguvu sina. Nikamtoa pale sebleni kuja kumwangalia, haja ndogo haja kubwa vimeshatoka. Nikamwambia mama, akasema hapo mwanangu hamna mtu. Alivyoniambia hamna mtu, sasa nikaanza kilio kile cha kusaga meno kwamba hii maiti sasa naipeleka wapi? Kutoka kule kwao kafanya nini? Katoroka kwenda kwa mganga. Sasa anakuja kunifia hapa. Mimi hii maiti naipeleka wapi? Nikamwambia mama, maiti hii mimi naipeleka wapi? Akasema mwanangu jitie moyo. Wewe umeokoka? Nikamwambia ndio. Akasema kama ni mpango wa Mungu huyo Grace kuondoka, basi ataenda moja kwa moja. Kama ni mpango wa wanadamu, Grace atarudi. Muite Mungu. Nikamwambia sawa. Ikabidi sasa nikae chini. Nikaiangalia mikono yangu. Nikamwambia Mungu,
Hebu tupeleke haraka.
umesema kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mimi hapa nilipo kwa akili zangu zimesimama, fikra zangu na fahamu zangu zimesimama, sielewi nini cha kufanya. Wewe unajua hapa mahali nilipo, wewe unamuona huyu binti hapa alipo. Ninaomba takasa mikono yangu. Mikono yangu usiku wa leo ikafanye ishara na maajabu ambayo sijawahi kuiona toka misingi ya ulimwengu kuumbwa. Naomba kupitia mikono hii binti akaamke. Sikuomba maneno mengi kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu. Nilikuwa kwenye wakati mzito. Nikiuangalia binti alipolala ni akili zangu zinaruka. Nikampigia mama yake simu akasema nilimwambia atakufa na sasa hayupo hapo alipo. Nikasema mimi Mungu siwezi kukubali. Wewe uko pamoja nami. Na walimwambia nenda huko kwa mamako mdogo kwa sababu anajifanya ameokoka. Tunataka tuone, tumuone huyo Mungu wake. Kwa nikajua kabisa ni mpango mkakati wa kuzimu kuandaa hati ya mashitaka mbele ya ufalme wa giza ili nihukumiwe. Nikamwambia Mungu nataka nikuone wewe. Nikamgusa kichwani. Nikamwambia Mungu, kwa jina la Yesu unaenda kuamka. Nikamgusa mara tatu. Nilipomaliza akili zikanijia. Kuna daktari, kuna duka la dawa nje. Nikaenda kumuita, twende ukaangalie kuna mgonjwa kule ndani. Labda unaweza kumwekea hata drip za maji anaweza akaamka. Yule daktari akaja. Akajaribu kuweka drip la maji akasema huyu mpeleke hospitali, drip la maji aliendi. Pale ndo nilipochoka. Nikasema mwanangu ameondoka. Lakini alipokwenda sijui, hapo nilishamuomba Mungu lakini nguvu za kuomba tena sina.
Daktari akaondoka. Mimi nikaendelea kukaa pale. Nikaenda kulia, nikaendelea kulia na Mungu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mimi hii maiti sina pa kuipeleka. Mungu nisaidie. Nikakaa kuanzia ile saa 3 mpaka saa 8, binti akaamka. Akaamka, ijapokuwa alikuwa hajitambui. Alikuja kujitambua kesho yake mida ya saa 8. Ndipo aliporudi rasmi kwamba mama mdogo, mimi nilikuwa wapi? Kwa hiyo kwa hili Mungu amefanya muujiza mkubwa sana kwenye maisha yangu. Sina budi kumtukuza Mungu. Nikaona amemchukua baba yangu, lakini kwa hili bado ninasema Mungu anastahili. Sifa na utukufu namrudishia yeye.
Shangilie Bwana.
Maana sio kwa uweza wala kwa nguvu, ila ni kwa ajili ya upendo wake. Amenipenda bure. Sijui ningelia na nani, sijui ningekuwa kwenye wakati gani, lakini kwa sababu ya upendo wake Mungu amenifikisha hapa nilipo, na ninamshangilia Mungu, namtukuza Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Maana hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema yake tu. Asante Mungu awabariki.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Shangilie Bwana. Mshangilie tena Yesu, mpe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Msisi simama. Mtumishi wa Mungu Msisi. Kulikuwa na watu wanamuulizia Msisi. Wakawa wananiulizia namba ya simu. Msisi ndio huyo. Kwa hiyo ibada ikiisha ulikuwa unamuulizia utamuona. Kaa mtumishi wa Mungu. Kaa baba.